Kuna wale wakora ambao walikuwa rais zamani na serikali iliwashinda, walikopa pesa wakakula, wakaacha kujenga mabarabara. Hiyo pesa ambayo waliiba sasa ndio wanatumia kuleta mavibaraka, kuleta watu wengine wahangaishe Wakenya, wagawanye makabila. Tunasema wakabila waende wasiende? Wale ambao hawana maono ya kupeleka nchi yetu mbele, tutaweka kwa wheelbarrow, waende nyumbani kwao, waende wasiende? Kule nyuma nione wale wakisema wale waende, waende, waende.
Hapa Western sasa wale wabunge wamekaa huko wakongwe ni mimi na huyu na mimi na Wetang'ula. Watu wangapi? Wawili. Sasa nataka kuambia namna hivi. Sisi kama wabunge wa Western, hata wale wameongea hapa chini ya Mheshimiwa Speaker Moses Wetang'ula na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuliitana Naivasha ya kwamba kuamua watu wetu tunatembea nao namna gani. Tukaamua ya kwamba tutaenda na William Samoei Ruto. Na pia tukajiuliza, William Samoei Ruto ni ndugu yetu, na ndugu yako akizaa we pia lazima ufanye nini? Uzae. Ndugu yako akizaa we pia uzae. Usikae tu eti ndugu yangu anazaa, akuzalii, we pia fanya nini? Zaa. Na pia tukaulizana, na safari ya kesho unaipanga leo. Safari ya kesho unaipanga lini? Na tukasema Mheshimiwa William Samoei Ruto, tumekubali kukuunga mkono. Lakini 2027, 2027, nasema 2027, 2027, running mate wako lazima atoke Western. Tuko na vijana wetu huko, iko Mheshimiwa Daktari Moses Masika Wetang'ula. Na tukamwambia kama huyo hakupendezi, tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mpaka hapo tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa wakati tunasema William Samoei two term, na pia tunasema running mate wake atakuwa nani? Wewe. Bas, hapo tuko pamoja.
Unajua kuna maneno inaendelea hapa katika jamii ya Mulembe. Kuna watoto wadogo wadogo wanajaribu kukimbia kimbia. Wanasema, "Oh, kina Papa hawajui kile wanafanya." Sisi tumewaambia huyo mkabila ambaye tulifukuza, sisi tunamjua kushinda wao. Jana, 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 jana amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia, wewe hapana dharau huyu Papa. Tunaambiwa kile mzee anaweza ona kama ameketi chini, kijana hawezi ona hata akiwa juu ya mti. Ni kweli ama si kweli? Hapana dharau baba yako, si ndio? Wako na kikundi inaitwa Linda Uhuru, si mnajua hao? Wakati Uhuru Kenyatta analipa wafanyikazi yake mwisho wa mwezi, ndani yake pia watoto wenu wako pale ndani. Na kazi yao ni moja peke yake: enda Bungoma uchanganye watu wa Bungoma. Hawawapigie hesabu ya vile watabadilisha maisha ya wananchi wa Bungoma. Ati wanatuambia, "Oh, sisi tuko kwa one term." Hiyo watu si mara mingi wao wanatembea tembea hapa. Mkiwasikiza vizuri, wako na mpango ya kubadilisha maisha yenu? Kuna kitu yoyote mumewahi kusikia wakisema inaweza badilisha mwananchi wa Sirisia? Wale ambao wanaongea kwa sasa, hawa kina Osotsi na Sifuna, wamefika bunge jana. Hata hawajui choo na library tofauti ni wapi. Alafu wanataka kusema ati hao ndio viongozi ya jamii. Mulembe, sikia mniwaambie vizuri. Si tunatembea na hawa kina Papa? Mnamanya huyu Papa? Si alikuwa mbunge wenu? Mkapanga panga yeye.
Akakuwa seneta wenu, akashikana na William Ruto. Kwa sasa ako namba 3, anaendelea kupenya penya. Atafika pale ama hatafika?
Ukitaka kutafuta uongozi lazima upige kura. Kupiga kura lazima uwe na kipande. Ukiwa na kipande lazima ujiandikishe. Na Rais Ruto amesema kujiandikisha haina masharti, haina malipo. Rais Ruto akijenga Mombasa, hapa anajenga. Akijenga Turkana, kwa Wajaluo anajenga. Akijenga kule Mount Kenya, Mount Elgon pia anajenga. Rais wa kuunganisha watu. Sisi kama jamii, jamii za hapa, uwe Mteso, uwe Msabaot, uwe Mluhya, uwe Wakikuyu mnakuja kufanya biashara na wengine, tunataka tuungane. Hatutaki ile upuzi tunaona kule Mount kwingine ya kusema watu hawana shares, sijui watu wanafanya nini. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane. Hapa Sirisia, mimi natembea na mbunge wenu John Koi Waluke na muunga mkono, na nataka kuona yeye naye apangane na wenzake, Tony hapa kama MCA wetu na wengine, mfanye kazi pamoja. Mimi nikienda kule mbele sitaki uadui nyuma, nataka kila mtu tupige foleni, tutembee pamoja. Tunazunguka Kenya mzima, kutoka Mombasa mpaka Malaba, kutoka Turkana mpaka Lamu. Tunatafuta kuunganisha Wakenya. Tangu tuchague Rais Ruto, na hapa Bungoma tulisimama kama kitu kimoja, tukapiga kura moja ya kuweka William Samoei Ruto kama president. Watu wengine wakayumba yumba, lakini nyinyi mkasimama kidete. Tukaangusha ratili ya uongozi, tukaunda serikali.
Sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, magavanas wote tumesema lazima tutaungana ili tusukume ajenda ya William Ruto. Na sisi tunasema two term kwa William Ruto kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Hapa Bungoma Stadium imejengwa. Ukienda kule Kakamega, Bukhungu Stadium inajengwa. Hapa Bungoma tuko na level 6 itaanza hivi karibuni. Kule Kakamega level 6 pia iko. Soko inajengwa Isoki. Mambo ya stima inaunganishwa, ameunganishwa hapa. Mimi nataka kuambia watu wa Sirisia ya kwamba sisi kama majirani tunaenda kutembea pamoja na jirani wetu wa karibu. Jirani wetu wa karibu ni William Samoei Ruto. Na sisi kama wana Western, baada ya William Ruto, tuko pia na ndume. Tuko na ndume ya Matuna. Tuko na ndume. Ndume ya Western ni nani? Ndume ya Western ni nani? Mutatembea na Moses Masika Wetang'ula achukue baada ya William Ruto in 2032. Wacha nione kwa vidole wale ambao wanaunga Wetang'ula.
Jana mmesikia vile wengine wamesema. Kuna yule rafiki yangu alikuwa classmate, ameambia watu wengine wasikanyage huko, including Sifuna, ati wasipeleke confusion huko. Sasa kama unataka kuongoza nchi na unafukuza watu wengine, hautaki watembee maeneo lako, wewe utakuwa kiongozi wa aina gani? Tunataka kusema kwamba kila mtu atembee mahali anaweza kutembea. Hiyo ndio mambo ya upinzani. Na sisi tunasema timu ya Ruto imejipanga, iko tayari. Hawa wengine bado ndio wanaenda workshop, wanaenda seminar, ati ndio walete mtu ambaye atakuja. Sisi tuko tayari, tunataka wapangane, watuletee timu yao tuweze kukutana nayo. Kuungana na viongozi wengine kuulizia Mheshimiwa William Samoei Ruto kura. Na ukiona sisi ndio jeshi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tunasema hivyo kwa sababu tumeona kazi ametufanyia kwa miaka 3 peke yake. Hapa Lwandanyi tuko na soko inajengwa. Hii barabara inapita hapa ambayo niliweka wakati nilikuwa gavana wa kwanza kutoka Sirisia kwenda mpaka Lwakhakha inaenda kupanuliwa. Hiyo imesemekana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ile reli SGR ambayo ilikuwa imekwama kule Naivasha Inakuja kupita sasa Mianga kwenda mpaka Malava. Ilikuwa imewekwa. Nani ameleta hiyo? Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ile level 6 hospital ziko mbili peke yake katika Kenya. Moja inajengwa hapa Sichei. Jana tumekuwa na mkutano ya mwisho, contract inaenda kupeanwa mwezi wa 10, Mungu
Tufukuze ule mkabila ambaye anaitwa Wamunyoro, sawa sawa. Sisi tunataka tumwambie hakuna pahali pa nchi ya Kenya ambapo ni kwake. Nchi ya Kenya ni moja, hata Ol Kalou ni Kenya. Tumeona jana anasema hakuna mtu wa kwenda Ol Kalou, ati hata Sifuna asiende Ol Kalou. Ndio sisi tunaambia Sifuna, umefukuzwa kwa ODM, hata Wamunyoro amekufukuza. Sasa wewe unahanga hapa katikati. Jameni, tafuta mandugu zako, tutembee pamoja, tuunge William Samoei Ruto tano tena, twende 2032 vile ambavyo imesemekana. Sawa sawa. Tukipatia Ruto tano tena 2032, tupiringishe hiyo kiti ikuje hapa Bungoma, si ndio?
Wajumbe zaidi ya 349, 95% wanasema wewe ni mbaya, kweli wewe ni mbaya. Na siku ya mwizi ni 40. Wale walisema sisi tulifanya makosa jana. Jana wabunge ambao waliambia Gachagua aende, wameambiwa sasa mlifanya mzuri. Kule kwake Ol Kalou ameambia hao mwache kuleta hapa kiherehere. Yule mtu tunasema anaenda kuwa rais anaitwa kiherehere. Kweli mnafikiria huyo Gachagua ni mtu mzuri? Huyo mtu ni mzuri kweli? Lakini wewe mwenye kupeleka hapo, hata sisi hapa Bungoma Western tunasema ndio ushike kuku anataka kushikwa na manguzi, uuliza na umeenda kwa miwa kutafuta nini? Sawa sawa. Wale watu walikuwa wamepeleka huko pia kiherehere, waulize wamepeleka kiherehere ya nini? Na Mheshimiwa Gachagua, ile kugawanya wa Kenya kwa msingi ya ukabila, no wonder Mungu alikuumba mpaka unafunga longi kwa kifua. Hiyo makosa Mwenyezi Mungu atakujibu.
Na mimi nimeona hiyo watu wengine ni wakabila wakubwa sana katika serikali yetu ya Kenya. Hata kule ule mtu anaitwa Wamunyoro sasa ameambia hata hawa kina Sifuna na wengine msikuje hapo Ol Kalou kwa campaign. Sasa mimi nashangaa, wewe umekuwa mkabila mpaka kufikia kiasi hutaki hata watu wakuje wafanye siasa huko kwako. So wewe ni mtu mshenzi? Yeye ni shenzi. Ashindwe. Na ndio maana sisi kwa bunge tulifukuza yeye asubuhi na mapema, sababu hastahili kuonekana popote katika uongozi wa Kenya. Si namna hiyo? Lakini mimi pia nina shida ya watu wengine, kwamba kwa miaka mingi sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga na Trans Nzoia, kwamba kwa miaka mingi tumekosa kuletewa maendeleo. Wale viongozi walikuwa pale wakianza na Mwai Kibaki miaka 10, Uhuru Kenyatta miaka 10, walikataa kutuletea maendeleo hapa kwetu. Wakaua viwanda vyetu, wakauza Pan Paper, Mumias Sugar ikazima, Nzoia Sugar ikazima, wakaenda na kila kitu. Wao wakaenda wakafungua biashara ya kuleta sukari hapa Kenya. Alafu leo hii hao ndio wanadanganya vijana wetu kuambia kwamba wao ndio wanataka kuja kukomboa Kenya tena. Sisi tunawaambia kwamba ile maendeleo mlitunyima, ile maendeleo mlitunyima kwa hiyo miaka yote, ile kudhulumu mlitudhulumu kwa hiyo miaka yote, yule ambaye amekuja kurekebisha ni William Samoei Ruto.
Wale wanasaliti wanasema watu wengine wakienda region yao wanaleta kiherehere. Ambia ng'oo ng'oo. Nyinyi mnajua Papa wa Roma Moses Masika Wetang'ula aendelee kushika Kenya ama mko na mpango ya kando? Aendelee kushikilia Kenya ama nyinyi mko na mpango ya kando? Weta, Weta, hebu nione mkono ya Weta mpaka kule nyuma. Bwana, leo tumekuja kwa kazi muhimu ya Meja Waluke kusaidia vijana waendeshe bodaboda vizuri. Bodaboda hoye! Na nyinyi bodaboda mfanye biashara Kwa heshima.
Iko mwingine mkabila anaitwa Riggy G kutoka huko Mlima Kenya. Alikuwa anasema kila kitu iende mlima. Sasa bunge tukafurusha yeye, tukasema aende nyumbani. Tumemuona juzi juzi amerudi hapa Kakamega, anaambia Waluhya ati nyinyi ni cousin. Sasa wewe ukijiangalia wewe na Riggy G, kuna mahali mnafanana hata kidogo? Iko mahali Waluhya wanafanana na Rigathi Gachagua? Sisi tunasema tunaunga kiongozi wa maendeleo ambaye ni President William Samoei. Hebu onyesha two term ya urais, two term,